Mzee wa Mikito Nunu.
Kitaa moja kwa moja nimekutana na Simco, yuko na EBITOKE. Nyinyi ni wapenzi au nini?
Sisi wapenzi, sisi ni wafanyakazi, tunafanya kazi pamoja.
Unajua imekuwa muda mrefu sana watu wengi wanajiuliza nyinyi ni wapenzi au imekaaje hii?
Sisi ni marafiki lakini pia ni watu ambao tunafanya kazi chini ya lebo ya CDM Music.
Mbona mlikuwa mnakaa kwenye pozi za ajabu ajabu sana?
Unajua pia ukishakuwa msanii kuna nyimbo nyingine ambazo mnakuwa mkitoa zinahitaji pia muonyeshe watu kama reality ambayo ya vitu ambavyo vinafanyika. Kwa hiyo unaweza kukuta ndo mapozi yale yanaingia kama vile, lakini
Pozi zile zilikuwa ni picha, hakuna mtu anasimamia au vipi EBITOKE?
Hapana, ile ilikuwa ni music video, zile ni picha za mziki ambao tumeufanya. Sio kwamba tulikuwa tunafanya hivyo ili tuwaweke watu attention kuonyesha kwamba sisi ni wapenzi. Hapana.
Mmepata wakati mgumu kiasi gani kufanya hiyo kazi na kuwaaminisha watu wenu wa karibu kwamba tunafanya music video tofauti na mapicha picha mnayoyaona?
Kwanza bado watu hawajajua, mpaka leo ndo watajua. Hatukutaka kuambia, si unajua kila kitu lazima ukiandae. Kwa hiyo yale yalikuwa ni maandalizi, lakini leo ndio watasikia, watajua kwamba ni kwa nini tulikuwa tunafanya hivyo au kwa nini tulitoa zile picha. Nadhani sababu nyingi tushazisema, ila tu tunapenda kusema kwamba sisi si wapenzi bali ni marafiki ambao tunafanya kazi pamoja.
Watu wenu wa karibu waliwezaje kumudu hizi? Tunasema ni hususan kila mtu ana partner wake. Waliwezaje kumudu na kuzoea hizi hali ambazo mlikuwa mnaishi nazo?
Kwa sababu ni kazi na watu kama wengi ambao wanajua EBITOKE ni mwigizaji na Simco pia ni msanii wa music. Walikuwa tu labda hawajajua kama Ebi anakuja kuingia kwenye music, lakini kwa sababu ni picha ambazo zimetokana na clip za kwenye video yetu, wengi walikuwa ndio na maswali, lakini tayari sasa nafikiri kwa sababu leo tuko na wewe hapa, yale maswali yanaenda kupata jibu ambayo tumekupa.
Uona girlfriend?
Hapana, mimi niko single sasa.
Wewe?
Na mme wangu si huyu hapo naongea naye kwenye simu.
Yeye alikuwa anachukuliaje?
Ha, anachukuliaje sana najua kazi zangu. Kila anachokifanya namtaarifu kwa ananiruhusu.
Ila au ndio alikuwa anaomba video call kama saizi?
Huyu hapa anazingua kila kitu anataka kuona.
Mzee baba, nasikia ulikuwa unaomba video call.
Yeah, mambo vipi? Hey.
Ulikuwa unaomba video call mzee baba?
Ya, nilikuwa naomba hiyo lakini tuko poa. Na nimeshukuru sana, mmeongea vizuri na nawatakia siku njema.
Ulikuwa unaogopa nini sasa?
Unajua huko Bongo kwa sababu kama hivyo mnamuuliza Ebi vitu wakati mnajua kabisa watu wanafanya kazi pamoja na nini, lakini nyinyi mko mnapenda sana nini zinaitwa zile trend, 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 trend.
Wewe unamwamini EBITOKE vya kutosha kila wakati unataka video call?
Nikwambie kitu? Mimi ni Mtanzania lakini siishigi huko, lakini ninamjua Ebi sana kuliko hata watu wengine wote. Kwa hiyo
Wewe unaishi nchi gani?
siwezi kusema, lakini iko nchi ya Scandinavia. Yeah.
Ah, huko nchi za Kisweden Sweden huko Norway.
Au useme Scandinavia.
Kwa hiyo harusi yenu lini?
Hiyo muulize Ebi kwa sababu anajua.
EBITOKE, hebu tupe jibu la swali hili ambalo nimemuuliza. Amesema wewe unaweza kujibu.
Mimi siwezi kusema pia.
Una mpango wa kusafiri?
Mtajua tu baadaye sasa hivi. Mtajua baadaye sasa hivi tunachotakiwa kuconcentrate nacho ni uzinduzi wangu wa kazi yangu mpya.
Na sasa hii ni kazi yako, umesema umekuwa ukirekodi mara kwa mara. Why umeingia kwenye mziki? Labda mashabiki wa TBC watajiuliza kwa nini umeingia kwenye mziki.
Nimeingia kwenye muziki kwa sababu napenda muziki na pia naamini na kipaji cha kuingia kwenye muziki, ndio maana nimeingia kwenye muziki.
Maana tulikusikia unataka Miss Tanzania na saizi umeingia kwenye mziki tena.
Kwamba natangatanga, unajua mimi ni msanii. Unaelewa, naweza nikafanya kitu chochote ambacho kipo kwenye tasnia ya sanaa, umeelewa? Na uwezo wa kufanya Miss Tanzania, nina uwezo wa kuwa yoyote yule, kwa sababu mimi nina uwezo wa kuwa character yoyote yule. Kuingia kwenye muziki haimaanishi kwamba nimeacha comedy, haimaanishi ndio maana sikuingia kwenye tasnia ya, I mean kwenye Miss Tanzania, hapana. Nimeshatoa sababu za kwa nini sikuingia kwenye Miss Tanzania, ni kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu, ila Mwenyezi Mungu akijalia hata mwakani hizo miaka zinazokuja naweza nikaingia kwenye Miss Tanzania.
Bwana, hebu zungumzia kuhusu kazi yako hii, unaizungumziaje? Ni featuring au kila mtu na single yake?
Hii tunayoitoa ni kazi ambayo tumeshirikiana pamoja. Ya Ebi ana part yake na mimi na part yangu.
Lakini ni kazi bora sana na ni kazi nzuri ambayo naamini itakwenda kumburudisha na kila mtu ambaye ataisikia basi ataipenda.
Nani ameandika?
Wote kwa pamoja, kila mmoja alikuwa anaandika pati yake.
Sisi tumekuzoea ni mwandishi wa vichekesho. Hii ngoma itakuwa ya vichekesho au imekaaje?
Subiri utaiona exclusive.
Bwana, asante sana. Labda nadhani mashabiki labda wana kitu wanataka kusikia kutoka kwenu.
Mimi nafikiri mashabiki ambacho wanajua kazi ambayo tutakwenda kuipreview kwenye Papaso, wataisikia kwa mara ya kwanza, lakini pia waendelee kutufuatilia kwenye akaunti zetu za kijamii Instagram, I am Simco, lakini pia kwa EBITOKE, lakini pia wasiache kusubscribe kwenye YouTube channel zetu pia EBITOKE na Simco pia.
Bwana, ndoa lini?
Ah, nipe simu yangu.
Hebu tuambie ndoa lini?
Mungu akijali utaona.
Bwana, unapenda una watoto wangapi?
Kuanzia watatu.
Watatu. Kuna story tuliwahi kuzungumza wakati tuko studio, ulilia sana. Sasa.
Mzee wa Mikito Nunu.